Utuunge mkono na sisi tuwepo hapa pamoja mpaka 3 kamili. Tunaye hapa Ayatola Mchungu pia.
Hayo naye mwenyewe.
Ayatola Mchungu. Wewe sikia ile koti ulivyovaa ndo umesimikwa.
Yaani nimesimama kwa mimi ndo mfalme wa wachambuzi Tanzania.
Umesimikwa kwa Ayatola. Haya bwana, karibu tena Tanzania.
Welcome again.
Tanzania.
Unaonaje Tanzania? Afrika unaionaje?
Nilikuwa naangalia habari zinazotokea Afrika. Nilikuwa nipo West Asia. Nilikuwa nikiwatazama Afrika.
Hivi kwa mfano kama Mchungu, ukitizama kwa zile siku kadhaa ambazo umeishi nchini Iran, wakati unarudi ulikuwa unatamani kurudi kweli Afrika pamoja na vitu vyote, lakini ukiangalia maisha yao, utamaduni wao, ukutamani kupata kibali cha mkazi wa kule?
Mimi ndugu yangu namjua kwenye masuala ya kula ugali wa Afrika ni najua hivi vitu alikuwa hapati. Ajibu swali la mwenzangu.
Bwana, nilipapenda sana.
Kule?
Penda Irani.
Nilipapenda sana. Irani nilipapenda sana. Irani wana upendo.
Nini ambacho achana na nini ambacho tunacho ambacho wao hawana? Unasema lakini hiki Tanzania kipo huku sikioni.
Au katika nchi zetu za Afrika huku labda.
Afrika kipo lakini huku kizuri ambacho huku Irani nimekuja na kiangalia sitafuta sikioni.
Kama wageni unasema?
Pamoja na vitu vyote vizuri
Kitu ambacho Tanzania kipo au Afrika ambacho ni kizuri ambacho Irani tangu umekaa hujakiona, yani una hicho na miss hichi.
una miss yani.
In terms of kila kitu, maisha ya kawaida, vyakula labda nini.
Kwanza ni tuna karibiana kwenye vitu vingi kutazama sisi na wao. Kwa mfano wao wa Irani wanapenda sana vitu vyao. Kwa mfano wao sio aibu kwa mfano Muirani kuzungumza Kifarsi, lugha yake. Anajisikia fahari. Umeona? Lakini la pili, wa Irani ni watu ambao wanapenda sana tamaduni zao. Nafikiri hata Afrika tamaduni sisi tunazo. Tofauti ni kwamba wao wanazipenda, wanaziishi, wanazienzi kuliko sisi. Kwa mfano sisi Tanzania hapa tuna Kiswahili. Lakini wangapi ambao wana feel proud kuzungumza Kiswahili? Wa Irani wanazungumza Kifarsi wa kutazama. Kwa hiyo wao ni watu ambao wanapenda vitu vyao. Lakini zaidi sana Wa Irani wanapenda chakula kama ulivyosema. Yani katika maakuli, mkiwekwa msosi hapo, kama kuku atakuwa kwako wote peke yako.
Kula mambo ya maakuli.
Kama nyama itawekwa hapo. Kwa hiyo vyakula vyao ni vingi. Unajua ni kama wale unaweza kusema watu kama wa pwani. Unajua mkiwa mnakula kama kuna draft vyakula vinakuwa vingi.
Nakuwa yani kula mmoja mmoja inakuwa shida, yani mnajumuika.
Kwa hiyo nimeona hiyo wanapenda sana, wanastarehe kwenye kula, lakini vyakula vyao of course unafahamu kwamba culture ni utamaduni. Chakula ni utamaduni, unaendana na hizo tamaduni zao. Lakini wao wana wali, wana biriani, wana pilau, wana samaki, yes, wana mayai, wana mikate. Ila sasa nafikiri upikaji wao
Ni tofauti.
Ndio tofauti.
ni tofauti na huku sisi.
Irani kuna Gen Z, yani sizungumzii umri, yani harakati za vijana wa kizazi hiki cha Gen Z.
Irani kuna Gen Z. Irani kuna Gen Z wengi sana. Kuna Gen Z wengi sana na binafsi ndio nilikuwa nakutana nao sana Gen Z. Kuna Gen Z wengi lakini wengi wameenda shule Gen Z wa Iran.
Wana mitazamo gani?
Hususan wanawake. Sio ajabu kumkuta binti na miaka 22 afa na masters. Binti ya miaka mingapi?
22.
22.
Afu na masters. Sio ajabu kumkuta binti na miaka 27 afu na PhD. Kwa sababu kumbuka Iran ni mojawapo ya nchi ambayo ina best university katika dunia na vya zamani. Unaposikia mji kama Qom, Qom ni maarufu kwa elimu. Wanaita ni city of education. Yaani kuna vyuo vingi sana sana. Na kuna scholarship nyingi. Kwa ndugu yangu kama unataka kwenda kusoma Irani, inaweza ikawa labda ni fursa.
Njia tayari tunayo.
Fursa ya kwenda.
Njia tote tunayo.
Safi, utanipa namba ya kuwa chuo.
Nilikuwa tamani nimuulize Mchungu. Tumezungumzia harakati za Gen Z. Siasa kule pia ipoje?
Bwana, Teherani inajulikana kama ni center of political struggle. Yaani Teherani ni kituo cha mapambano ya kisiasa, na sio tu ya kisiasa, mapambano ya kupambana na ubeberu.
Ya kisiasa.
Kwa unaposikia wanaharakati kutoka Hezbollah, kutoka Houthi, kutoka Palestina, kutoka Yemen kwa mfano, kituo chao ni pale Teherani.
Ni pale center.
Picha ambayo tunayo huku Afrika na nje ya Irani, nje ya Mashariki ya Kati kuhusu Irani tangu huu msiba na nini, ni picha inaonyesha kwamba wananchi wote wanawaza kitu kimoja. Picha tuliona, hata nyie mlioenda mmejaribu kutuaminisha hivi. Irani hamna upinzani, hamna watu ambao hawakubali kina Ayatollah.
Sasa Kwanza kule msiba umetuonyesha kwamba taifa lao inapokuja adui wa nje wanakuwa kitu hichi kitu kimoja. Unajua ni kweli kabisa kwamba kila nchi na matatizo, lakini sasa huu msiba umeweza kuunganisha taifa. Iran unafahamu kwamba kuna wale walikuwa wanaharakati. Unamkumbuka kina Mahsa Amini ambaye aliongoza maandamano makubwa sana yule binti. Kwa hiyo haya maandamano, haya maziko ya mazishi ya Ayatollah yanaonyesha kwamba taifa la Irani sasa, ukiacha changamoto zote hizo za watu kutaka mageuzi, kutaka reform, watu kupigania haki za binadamu, lakini bado kama taifa wao wamekuwa wapo pamoja. Na Wairani, ndugu yangu Mtei, wanawaamini, wanawaheshimu sana viongozi wao. Yani Wairani, yani kiongozi Irani anazungumzwa kwa heshima. Kwa sababu kumbuka ni taifa ambalo lina sura ya kidini yenye mfumo wa kisiasa.
Sura ya kidini yenye mfumo wa kisiasa.
Yani ni sura ya kidini yenye mfumo nini wa kisiasa.
Wa kisiasa.
Lakini tulikuwa tunaambiwa vitu vingi ambavyo kwa kweli sio uhalisia. Kwa mfano, tulikuwa tunaambiwa kwamba wanawake hawana haki. Lakini Irani mwanamke ndio mwenye hadhi ya juu na mwanamke ndio kiongozi wa familia. Maamuzi mengi kule familia huwezi kufanya mwanaume bila kumshirikisha mwanamke. Tulikuwa tunaambiwa kwamba kule Irani mwanamke lazima avae ushungi.
Azibe uso.
Asipovaa anapata adhabu kali. Lakini tumekutana na wanawake wengi wapo free kuishi vile ambavyo kimsingi wao wanataka.
Wanataka.
Kwa picha ambayo ilikuwa inachorwa kuhusu Iran ni tofauti.
Na katika uhalisia wake.
Lakini nikwambie Iran ni nchi ambayo ina wanawake warembo.
Cute.
Wazuri ninavyokuambia.
Kwa picha ulizokuwa unaposti sipingani na wewe.
Narudia tena. Iran ni taifa ambalo lina wanawake Na sio tu wazuri, wameenda shule.
wazuri.
Yaani ukiwagusa wana masters, wana PhD. Unasoma wapi? Nasoma Com Tehran. Unasoma wapi? Nasoma Sharif University.
Kwa miaka mingi sana Iran ipo kwenye vikwazo. Hii natamani watu wapate elimu. Na tumekuwa tukisema hapa, oh, sijui nchi fulani imewekewa vikwazo, nchi fulani imewekewa kwa mtu anasema ah, vikwazo ni nini bwana, si cha kawaida. Athari ulizoziona kwamba hii ni vikwazo, hii ndio inawaathiri. Umeona nini? Yani
Sasa umuulize swali zuri. Kwanza Iran ipo kwenye vikwazo kweli. Na vikwazo vyao unaweza kuviona tangu unavyotafuta tiketi ya ndege kuelekea katika nchi yao. Unaona kuna mifumo ambayo hawatu kuna baadhi ya mifumo kama hawapo ukiwatazama. Lakini sasa Ayatollah Khamenei, kumbuka huyu sasa amejenga taifa la Irani kwa miaka 47.
Mzungumzia alifariki Ali Khamenei.
Alifariki sasa. Kwa sababu kumbuka huyu alimrithi Ayatollah Ruhollah Khomeini ambaye aliongoza mapinduzi mwaka 79. Sasa huyu amekaa kipindi kirefu amejenga taifa la Irani. Yeye sasa alichokifanya alitoa thought, aliita ni economic resistance of Iran. Yani katikati ya vikwazo tunaweza vipi kusurvive? Tushaikiwa vikwazo sasa. Sasa okay, tukimbie.
Hivyo vipo.
Tunawezaje kuishi sasa? Kwa akaamua kutoa mawazo kama mkuu wa nchi. Moja, tujenge uwezo wetu wa ndani. Kuna pokwambia hapa Iran wanazalisha kila kitu. Nguo wanazalisha wao, perfume wanazalisha wao, si chakula wanazalisha wao, wanalima wao, mafuta ni ya kwao, mainjinia ni wa kwao. Yale magorofa ambayo unaona hajajenga Mchina, wamejenga Wairani wao wenyewe.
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 Umeona eh? Miundombinu ni ya kwao. Kwa hiyo alisema kwamba tujenge kwanza uwezo wa nini? Uwezo wa ndani. Hilo la kwanza. Lakini la pili akasema kwamba lazima sisi kama nchi tuweze kuendeleza watu wetu. Irani watu wao wameendelezwa sana, na maanisha capacity building, yani uwezo wa watu katika kujifahamu na kujitambua. Umeelewa eh? Wameendelezwa zaidi. Lakini cha tatu ni kwamba wamejenga sana viwanda vyao vya ndani, uzalishaji. Umeona? Lakini la nne ni watu ambao wanaonekana, kwa mfano nimeshangaa wameweza kuyatoa maji baharini wafu wakaita mtaani.
Unatoa maji baharini,
Unatoa maji baharini afu waita wapi
Watu wanatumia mtaani.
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 Yaani sasa hivi pale mwanzo unapopata shida ya maji, wangeyatoa maji ziwani, wanayaleta huko
Toa Ziwa Victoria, peleka watu.
Kwa sababu changamoto kwenye taifa zinafanya watu waweze kufikiri.
mtaani.
Yaani leo hii kwa mfano ukitupwa jangwani sasa, jangwani tunaishije sasa? Hauwezi kukimbia, ndio hapo ndo kwako. Kwa wao katikati ya vikwazo vile, katikati ya kutengwa, akaamua kutoa mawazo kama kiongozi kwamba jamani, tumetengwa na dunia. Sasa tunaishije? Tujenge uwezo wetu wa ndani, tuendeleze wanafunzi wetu, tuendeleze kizazi chetu, tujenge historia. Wareno wanasema kwamba mataifa mengi yanaanguka kwa sababu Hayathamini historia. Kwa sababu wao wanaamini kwamba kwanza wanaamini wao ni taifa kongwe, ni taifa kubwa. Kwa wanajua wao ni wakina nani. Kwa wao wanasema huwezi kuchezea, kwa sababu wanasema kwamba kwa mfano wao wengine taifa lao limeanzishwa mwaka 1948, wana miaka 70. Hawa wameanzishwa mwaka 1776, wana miaka 250. Sisi tupo miaka karibia 5000 6000. Kwa wa Irani wanajua hiyo, yani wanayo kwamba sisi tulikuwa himaya kubwa, sisi tulikuwa taifa kubwa, sisi tulitawala hii dunia. Umeelewa? Sasa hiyo nayo. Kwa hiyo wanasema kwamba mataifa mengi yameanguka kwa sababu nchi nyingine zimeenda kuharibu tamaduni, imani ambao kimsingi kama wanayo.
Mchungu, natamani sana ni wakati tunazungumzia kuhusiana na Iran pamoja na vikwazo na vile ambavyo tulikuwa tunavisikia.
Na leo tunapiga story na Mchungu hapa kwa sababu ni mgeni wetu.
Turudi katika uhalisia wa maisha yetu.
Mgeni kutoka kabla hujadai zawadi na perfume na nini, atupe kwanza maneno hapo.
Kabisa.
Mtaokota vijana.
Ukitizama siasa za Iran kama ambavyo umetuambia pale pana center kabisa ya siasa, makundi haya ambayo unaona Hezbollah na mengine. Lakini pia kwa sababu walitambua kwamba wenyewe wameshawekewa vikwazo, sasa tunapaswa kuanza kuzalisha sisi wenyewe. Ukiangalia siasa ya kule, ukitizama namna walivyo na umoja, njoo katika mataifa yetu haya ya sisi huku Afrika, vitu vinakwenda, lakini mbali na kwamba siasa ipo, tumekuwa na chuki sana. Inapofika kwenye swala la kujenga umoja, kuna watu ambao wana separate. Yani kuna kundi ambalo linajikuta wenyewe ni taifa kwanza, kuna kundi ambalo linajikuta wenyewe ni chama cha siasa kwanza. Sasa tuangazie, unadhani tunaweza kuja kupiga hatua kama ambayo tunaishuhudia leo hii Iran imewekewa vikwazo, lakini mwisho wa siku kwa kutambua hivyo, pamoja na kwamba tuna siasa na nini, lakini tunapaswa kwa pamoja.
Kwanza, kwa mfano Irani wao wapo kwenye eneo zuri zaidi la kijiografia. Na nafikiri hata sisi tupo kwenye eneo zuri zaidi la kijiografia. Tanzania ni gateway katika ukanda wa Eastern Central Africa, yani katika ukanda wa Afrika Mashariki na kusini mwa jangwa la Sahara. Tanzania ni gateway, ni ushoroba ukitazama. Nchi zote karibia hizo 8 zinaitegemea Tanzania katika kusafirisha bidhaa zake, kwa mfano kwenye bandari ya Dar es Salaam, bandari ya Tanga, bandari ya Shumba. The same katika nchi ya Iran. Iran wao wanasema wao wapo kwenye nyonga ya dunia. Unaposikia mlango bahari Hormuz wakiufunga, nchi karibia 8 za Gulf haziwezi kufanya chochote. Kwa hiyo jiografia yao wameitumia kama ni mtaji dhidi ya wengine. Kwa na sisi tunaweza tukatumia jiografia yetu kama ni silaha dhidi ya wengine. Maana tunapokaa kwenye mazungumzo tunakuwa na upper end, tunakuwa na mkono wenye nguvu kwenye meza ya mazungumzo. Kwa jiografia wao, Iran ni mojawapo ya nchi ambayo ina jiografia bora duniani. Na ndio maana imekuwa ikisumbua Marekani, Israel. Kuna mtu leo analia yupo Buza. Hayupo Mashhad au Isfahan kwa sababu kuna mlango bahari Hormuz. Sasa ipi nafasi ya nchi ya Kiafrika kutumia jiografia kama sehemu ya msingi ya tija ya ulinganisho kwa wengine? Hilo la kwanza. Kwa hiyo jiografia wao nayo na sisi jiografia tunayo.
Tunayo.
Lakini la pili, Iran si wana watu na Afrika kuna watu. Sasa kwa nini watu wao kwa mfano wameweza kuhamisha milima alafu wameinua magorofa? Kwa nini labda wameweza kutoa maji baharini wakaleta huku mtaani? Maana kuna vitu, kuna siri ambazo wao wanazo. Sawa? Lakini la tatu ni kwamba kwa mfano elimu. Nimesema kwamba kwa mfano lugha yao ya Kifarsi ni lugha rasmi kutazama katika taifa. Maana yale maadili, maarifa, uzalendo unaenezwa. Na sisi tuna Kiswahili. Je, mtu kwa mfano hii akifundishwa kwa Kiswahili na akifundishwa kwa Kiingereza, mwanafunzi gani ambaye anaelewa haraka? Maarifa yapi ambayo kimsingi anaelewa? Wewe unaweza kuota kwa Kiingereza? Ushawahi kuota kwa Kiingereza? Kwa hiyo kimsingi sio uchawi. Umeona, wale ni watu na sisi ni watu.
Ni watu.
Watu.
Umeona? Kwa sasa ukitazama kwamba wana tija ambayo nchi nyingi za Kiafrika wanao, jiografia, watu, vijana kwa mfano. Vijana leo ni mtaji na Wairani wanasema kwamba sasa hii sisemi mimi mchungu, wananiambia Wairani kwamba nchi za Kiafrika hakikisheni mnakuwa na watu wengi.
Tuzaliane.
Kwa sababu anasema mnakuwa na watu milioni 20. Yaani watu milioni 20 wanasema ni wachache. Kweli na watu wengi, jengeni uzalendo, jengeni utaifa. Irani ina watu milioni 90 blaza. Jimbo la Tehran lina watu karibia milioni 12.
Jimbo moja.
Jimbo moja. Wana majimbo
Milioni 12.
Hapa sisi
wana majimbo 33.
33.
Sisi hapa mkoa mmoja, kwa mfano kama jiji lina watu milioni 5, Dar es Salaam hapa.
Umeona? Kwa hiyo nasema jengeni watu, kuweni wengi. Lakini nikwambie Irani ni sheria kwa vijana wote kupita jeshini miaka 2. Kwa hiyo taifa zima la Iran linaweza kulinda nchi.
Nchi
Anapokuja adui ya nje yani, taifa zima la Iran wanaweza kulinda nini nchi yao.
ya
Pamoja na yote, penye mazuri hapakosi kasoro. Irani hakuna viongozi wabadhirifu.
Ayatollah Khamenei amekufa ameacha trekta.
trekta moja.
Yeah.
Alikuwa mkulima.
Yaani kaacha trekta kwa maana nyuma kuna watu wengi, ama trekta kwa maana ya gari.
Amekufa hana mali Ayatollah Khamenei. Na wanasema hivi, wanasema uzalendo lazima uanze juu ufike chini. Umeelewa? Yaani kwa mfano kiongozi tukikuangalia mtewi ni kiongozi. Yaani sasa wale ambao wanakuongoza followers, wale ambao wanaongoza followers lazima wahisi kwamba huyu jamani ni mzalendo.
Na uzalendo sio wa kutamka.
Ndo Ayatollah Khamenei. Yaani amekufa.
Uzalendo wa vitendo.
Kwanza kifo chake alishauriwa, bwana, kwa hali ya usalama tunaomba tukakuhifadhi. Lakini akasema mimi siwezi, hamwezi kunihifadhi kwa sababu hamwezi kuwapeleka watu milioni 90 kwenye maandaki. Kwa hiyo kifo chake kimegeuka kuwa ni kifo cha kishahidi. Sawa, hilo la kwanza. Lakini la pili, maisha yake yanaakisi kwamba huyu mtu alikuwa na resemble na nchi wa kawaida. Kaka, mimi nipo pale Tehran na Grand Mosalla, kuna watu wametoka hospitali. Yaani kwa mtu akipo hospitali anasema hawezi kukaa hospitali, anataka kushuhudia msiba. Kaka, unaelewa? Yaani kwa mtu akipo hospitali kalazwa, ameletwa na machela mtaani.
Kalazwa.
Akashuhudia nini?
Msiba.
Msiba. Iko ni kiwango cha uzalendo. Maana ni kwamba sasa viongozi wana reflect. Yani wananchi wanahisi kwamba hawa viongozi wapo kwa ajili yetu. Na ndio maana sasa Ayatollah Khamenei ni binadamu pekee ambaye amezikwa na watu wengi. Watu milioni 42. Blaza, unajua watu milioni 42?
Yaani ni moja moja mpaka milioni 42.
Watu milioni 42. Ulikuwa unaona wale watu ambao kutoka Tehran.
Pale taifa pale tukijaga ni 60,000 tu.
Wale watu
Hata milioni hatufiki. Utasikia tumejaza leo.
wa Tehran, wale watu wa Tehran ambao unaona wapo Qom, wapo Mashhad, wapo Isfahan mpaka Iraq. Kwa yale maelfu yote yale yalikuwa katika mji mzima.
Umeona?
Sio mji mmoja, mji mzima. Kwa mfano tuseme labda kuna watu labda hapo Dodoma, wapo Kigoma. Umeona? Amepiku rekodi ya mtangulizi yake ambaye alizikwa Ayatollah Ruhollah Khomeini alizikwa na watu milioni 12. Kasim Suleimani amezikwa na watu milioni 7, lakini yeye amezikwa na watu milioni 42. Maana ni kiwango kikubwa cha watu cha ambao wamemzika.
42.
Sasa jitafakari na wewe kama kiongozi.
Tazikwa na watu wangapi?
Sio kuzikwa tu. Jitafakari kama kiongozi.
Au taarifa zitafikia watu.
Leo hii ulipo hapo, una mali kiasi gani? Una uzalendo kweli? Unavyosema wewe ni mzalendo, ni mzalendo kweli?
Ni hiyo ya mali ni kwamba ni yeye aliamua ama ni kuna namna sheria zinawataka wawe hivi.
Zinawataka wao hivyo.
No, ni uadilifu tu.
Alikuwa anaweza kuwa na mali na si.
Inaweza kuwa na mali. Iran ni taifa tajiri, ni uadilifu.
Kwa sababu wewe ndio kila kitu unacho.
Iran wanasema hivi hizi dola trilioni 6 za Marekani kuna negotiation. Wanasema hizi hela ndogo sana. Ya si mtu dola trilioni 9, trilioni 6. Sisi tukiuza mafuta haya.
Tunapata more than.
Umeelewa? Kwa hiyo alikuwa ashindwe kuwa na mali. Kwa sababu nikumbuka ni mkuu wa taifa. Of course zipo taarifa kwamba ana familia yake na mali na nini, lakini maisha yake ukimtazama yeye ilikuwa inaakisi. Lakini muhimu nafikiri nilifika pale kwenye Grand Mosalla. Grand Mosalla ni kama ni hekalu au ni msikiti. Sasa ukimuona Ayatollah ameenda kusali pale kaka, ujue yake ni kwamba taifa linapitia kwenye changamoto, alafu anakuja kutoa nini? Anakuja kutoa msimamo sasa wa kitaifa. Kwa upande nikafika pale Grand Mosalla, na kwa kweli nilipofika pale nikasema basi. Nimefika sasa kwenye kilele cha Tehran.
Kichwa nileta huku.
Irani kuna viwanja, nikiwa na maana ya sehemu za bata usiku, mlikuwa mnapita usiku mnaona zinafanana kama za huku.
Zipo. Watu wanakula bata Iran. Zinafanana.
Yaani unaelewa maana ya kufanana?
Watu wanakula bata blaza. Sema wanakula bata kwa
Hiyo asubuhi, yani eti asubuhi mapema umesema ina misimamo mingi sana ya dini, ndio maana nimepata hiyo connection.
Kwa mfano Kwa mfano labda unataka labda kupata kinywaji pombe.
Pombe ndio.
Lazima uonyeshe passport na tujue kwamba labda una dini yako na reflect hicho ambacho unachokitaka.
Zipo. Au unakaguliwa kwanza.
Lakini wenyewe kwa wenyewe
Wenyewe kwa wenyewe hawauziani.
Kuna sheria kali kidogo. Kumbuka nimesema ni taifa la kidini lenye sura ya kisiasa.
Ila zipo kwenye maeneo ya starehe. Ukienda ukishakidhi vigezo unapata.
Ukionyesha passport unauziwa. Okay, Irani kuna dini zote. Kuna Wayahudi, kuna Wakristo, ila Shia ndo wengi, wanaita Shia majority. Irani kuna wao Wayahudi ambao wanaamini kuna dini ya Judaism. Wapo Iran. Irani kuna Wakristo, kuna makanisa twenda wanasali.
Yaani Wakristo hadi wa Sabato, wa Lutheri.
Haya makanisa haya ya kwa mfano Roman.
Yote. Ya.
Yapo Irani. Kwa sababu kumbuka hii ni taifa ambalo limekuwa likiishi na jamii tofauti kwa kipindi kirefu. Na wote wamekuwa wakiheshimiana.
Okay.
Umeona? Sasa hao wengine wanakuwa wanaitwa minority kwa sababu hawa sasa Shia wanakuwa ndo wengi ambao ni majority.
Majority.
Lakini wote kutazama wamekuwa wakiishi kwa amani, kwa upendo. Sawa? Kwa mfano wana jamii moja ambayo inaitwa Borushi. Borushi hawa Barushi wanapatikana maeneo ya Pakistan. Wana Kurdi, Kurdi unafahamu kwa miaka mingi wamekuwa wakitaka kuwa na taifa. Hawa sasa wengi wamekuwa wanataja kwamba ni wafanyakazi. Yaani ni hard worker. Umeona? Kuna jamii nyingine ambayo inaitwa wa Uzbek, nimekutana nazo. Kwa hiyo ni taifa ambalo lina jamii za watu tofauti tofauti. Ndio maana labda wanakuwa wana hizo talent. Unajua wana talent za kutoka jamii mbalimbali. Lakini wote wanazungumza kitu hichi kimoja.
Kimoja.
Kwa hiyo unapozungumzia, unapoona hawa kwa mfano wa Persian sawa ndio wengi wanaishi mijini. Wakina Abbas Araghchi, umeona? Lakini bado ni taifa ambalo limekuwa lina jamii nyingi ambazo inaonyesha kwamba kwa kweli Iran sio taifa.
Kwa ulivyotazama maisha yao ya kisiasa, kiuongozi kisiasa, unadhani mtu mwenye mawazo tofauti aidha ya kupinga viongozi wanachofanya anaweza akasurvive Iran?
Anaweza akasurvive, lakini lazima uweze kuwa na heshima.
Heshima kwa maanisha?
Siasa sio kuvunjia viongozi heshima.
Anamaanisha kwamba mtu kaja, bwana, mimi simuelewi Ayatollah.
Umuelewi sasa, lazima hoja, lazima uwe na hoja.
Na hoja. Imekuja kwa sababu nataka nipate picha. Kabla ya haya yote yanayoendelea ya vita, kuna kitu kilifanyika kinachoitwa maandamano. Kilifanyika na watu wengi sana, tulichambua hapa.
Ndio.
Kanaonekana ni umati mkubwa wa watu wanaandamana, hawataki kina Ayatollah na nini. Nataka nipate hiyo picha. Watu wanaizungumziaje? Ilikuwa ni real? Ilikuwa ni nini kilitokea?
Ni uongo.
Watu walitoka wapi wale?
Sikiliza, ni uongo na ni wivu.
Watu walitoka wapi wale?
Ni taarifa za kupikwa, za propaganda. Na nikwambie kulikuwa na maandamano.
Hakukuwa na maandamano Iran.
Ya nini?
Kulikuwa na maandamano. Lakini sio maandamano ambayo yalikuwa yanatajwa kwa ukubwa huo.
Maandamano yalikuwa ya nini?
Maandamano yalikuwa ya kupinga kinachoitwa gharama za maisha.
Ambazo nao pia wanashuhudia.
Thamani ya tomali na rial ilikuwa ni kubwa katika kulinganisha na dola. Lakini sasa ukiingia ground, mimi nimeshangaa kwa mfano ukiingia ground sasa uhalisia kwa mfano kinachoitwa maendeleo. Yaani kwa mfano Iran kinachoitwa maendeleo ya vitu. Mimi sidhani kama kuna nchi ambayo hata zingine za Ulaya zinawafikia Iran.
Maendeleo ya vitu.
Maendeleo ya vitu. Tunazungumza kwa mfano labda madaraja, si majumba
Mbona wana mall kubwa kuliko zote duniani.
Duniani ipo Iran. Na imejengwa na Muiran.
Kwa Iran pale.
Wenyewe kwa wenyewe.
Yaani mall kubwa duniani imejengwa na Wairani. Kwa hiyo ukipima kuna maendeleo ya vitu, unajua kuna hiyo okay, maendeleo ya vitu na maendeleo ya watu. Ukipima si madaraja, si majengo, miundombinu. Jiji la Tehran kaka, hizi flyover zipo tu kila baada ya dakika tatu.
Yaani sio agenda.
Yaani zipo tu, unaingia kwenye flyover umetoka, umeingia milimani imechongwa umetoka. Mimi nikashangaa sasa hawa watu walikuwa wanaandamana kuna nini? Lakini kitu kimoja ambacho mimi nimejifunza Bwana Mtei na Godfrey Mengele. Blaza, mataifa haya mataifa makubwa ni mahiri sana kwenye kupika taarifa.
Ambazo zina uhalisia.
Yaani ni mahiri sana kwenye kupika nini?
Taarifa.
Taarifa. Kwa hiyo inawezekana mkawa mna taswira yenu inaonekana huko duniani. Lazima muweze kujiuliza maswali mengi sana. Je, hawa watu hii taswira ambayo wanatupelekea ina uhalisia dhidi yetu? Kwa sababu vitu vingi ambavyo mimi nilikuwa nipo speechless Kuhusu kwa mfano wanawake. Sasa kuhusu maendeleo yao, kuhusu elimu kwa mfano, kuhusu maisha kwa mfano. Kwa hiyo inawezekana kuna baadhi ya mataifa yanawachola nyie alafu mnahisi kama wanawatetea. Lakini zile taarifa zinakuwa taarifa za kimkakati na zina master nyuma yake. Kwa hiyo nilikuwa nasemaga mimi kuna uchambuzi, jamani, hizi taarifa nyingine zitazame kinyume nyume. Kwa sababu taarifa hizi zina agenda. Irani kaka ni taifa kubwa, na kama wakiondolewa vikwazo. Yaani kwa mfano, hebu fikiria maendeleo jinsi yalivyo, alafu hapo kuna vikwazo miaka mingapi? 47. Kama wakiondolewa vikwazo, blaza, kuna mataifa ya Ulaya hawafikii Iran.
Kwa hiyo katika uhalisia ni kwamba Mchungu unataka kutuambia hiki ambacho Marekani pamoja na Israeli wameanzisha dhidi ya Irani hawatafanikiwa.
Haki ya Mungu nakwambia. Wairani wana resilience, wana ustahimilivu. Wana ustahimilivu, na binafsi mimi nilivyokaa nao, mimi nimekutana na watu wengi sana kaka. Nimekutana na wanafunzi, nimekutana na matour guide, nimekutana na maprofesa. Binafsi niliamua kujichanganya. Kwa sababu anasema njia ya mpotevu ipo midomoni mwa watu. Kwa nitamani kujua siri zao zikoje. Irani kaka wanapenda nchi yao na wapo tayari kupambana kwa ajili ya nchi yao. Kwa hiyo propaganda imeshindwa, kwa sababu propaganda imekuwa ni silaha kubwa ya kuangusha mataifa mengi. Propaganda imekuwa ni silaha kubwa ya kuangusha mataifa mengi.
Mataifa mengi.
Lakini kwa Irani jinsi ilivyo ni watu ambao wamejipanga sana, na kwa kweli nafikiri wana ustahimilivu. Tuna vitu vingi sana vya kujifunza kutoka Iran.
Haya, karibu Tanzania.
Asante sana.
Karibu sana. Unaonaje maisha unayonaje?
Nina siku tatu Tanzania.
Sawa, na tukirudi itakuwa ni time nzuri kwa ajili ya wino mzito. Asanteni kwa wale wote mnatufuatilia bwana. Huyo ni Godfrey Mchungu, Mchambuzi aliyetoka Iran.
Nimezaliwa upya.
Maisha tadumu kweli mimi hapa.